Nina mashaka sana na kiwango cha Pamba cha leo.
Kuna mashaka gani?
Na mashaka sana kwa sababu ya namna alivyokuwa anacheza. Nilikuwa najaribu
Wache kuwa na mashaka na mechi ya Tanzania Prisons na Pamba. Unajua Pamba kachapika toka kwa Tanzania Prisons ya?
Hapana, unajua kwa nini nimekuwa na mashaka? Goli la kwanza ambalo Pamba amefungwa ilikuwa ni faulo. Imeanzishwa haraka haraka sana. Yaani faulo ambayo wao wameianzisha, wamefanya makosa kwanza Pamba, lakini baada ya kufanya makosa wala hawakuwa kama wanashughulikia, yani wamefanya makosa hawajajipanga, lakini pia ni kama hawapo uwanjani, yani wanasubiri mwamuzi ndio anaweza akasema nini kinatakiwa kifanyike. Wanakuja kushtuka tayari Eliud Ambokile ameshaanzishiwa mpira tena amepita katikati ya madefenders, golikipa huyu hapa. Manake nini? Eliud Ambokile ni mchezaji mkubwa, ana uzoefu, amecheza kwa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Mbeya City. Golikipa ukishaonana naye macho kwa macho anakufunga, amekwenda kufunga goli. Sasa kule kusinzia kwenye mpira uliokufa, Pamba ambao nawajua walikuwa wanapanga ukuta mechi ya Simba pale Mwanza, ambayo mechi ilitoka kwa sare, walikuwa wanapanga ukuta mpaka wanalala. Kwanza wale vijana alivyowafundisha Mwalimu Francis Barada, ikitokea wamefanya makosa, kuna muda mwingine wanaopiga mpira nje mpaka wajipange. Yaani hauwezi ukauanzisha haraka haraka. Kama hawataupiga mpira nje, kuna mtu ataushika ule mpira mpaka watengeneze ule ukuta ndio wakuruhusu ucheze. Lakini kwenye mechi ya leo, Mechi ya leo utaliona lile goli.
Kwenye leo umeonaje?
Yaani ni kama watu tu wako dina mahala wamefanya makosa, wako kwenye wanapata chakula, yani hawashughuliki na ule mpira. Wanakuja kushtuka tayari mpira umeshaanzishwa kwa haraka haraka, wakaenda kufungwa goli. Sasa linakuja goli la pili ambalo limenipa mashaka pia. Lile goli la pili ambalo limekwenda, I think kama sio Naushad aliyekwenda kupiga cross. Yani kulikuwa kuna madefenders watatu kwenye flanks ya kulia timu ya Pamba ambao wapo, yani pasi imepenyezwa, kuna watu watatu wala walikuwa washughuliki. Naushad anaondoka na mpira kwenye eneo la penalty box, hakuna aliyekuwa anamkimbiza mpaka anakwenda kupiga cross. Hilo jambo la kwanza, lakini jambo la pili, cross ilikopigwa ukimwa